Rais wa Marekani Donald Trump amewashutumu viongozi wa Urusi, China na Korea Kaskazini kwa kupanga njama dhidi ya Marekani baada ya kuonekana pamoja hadharani kwa mara ya kwanza. Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walialikwa Beijing na Rais Xi Jinping kutazama moja ya gwaride kubwa zaidi la kijeshi nchini humo kuashiria ushindi dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia. Mwandishi wa BBC Laura Bicker alihudhuria gwaride hilo na ametutumia taarifa ifuatayo inayowasilishwa na Phyllis Mwatee.
Xi alikuwa amepanga onyesho la kisiasa hata kabla ya sherehe za kijeshi kuanza. Alipofika kwa mara ya kwanza akiwa na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Baada ya onyesho la kidiplomasia likafuata onyesho lingine la nguvu. Bwana Xi aliwakagua wanajeshi wake na kuweka wazi kabisa nani mwenye mamlaka. Kila hatua, kila mpangilio ni somo la umakini na nidhamu.
President Xi believes
Rais Xi anaamini kuwa hakuna taifa linaloweza kuwa na nguvu bila jeshi lenye nguvu. Imepita miaka 6 tangu tuone maonyesho kama haya ya nguvu kutoka Beijing. Wataalam wa kijeshi wanatazama kwa makini ili kubaini kasi ambayo China inakaribia Marekani kijeshi.
to the US.
Makombora mapya ya masafa marefu yalipita katikati ya mji mkuu. Vilevile ndege zisizo na rubani za kivita za chini ya bahari na ndege ya kivita isiyo na rubani zilionyeshwa.
中华民族伟大复兴势不可挡，人类和平与发展的崇 高事 业必将 胜利，将胜利。
Kupanda kwa China hakuzuiliki, alisema akiwa na jeshi lake mbele yake, onyesho la mamlaka ambalo halikupita bila kutambuliwa. Rais wa Marekani aliandika ujumbe mkali kwenye Truth Social wakati wa gwaride. Tafadhali wafikishieni salamu zangu za upendo Vladimir Putin na Kim Jong Un mnapopanga njama dhidi ya Marekani, aliandika. Maonyesho haya ya kifahari ya Bwana Xi pia ni njia ya kuuza ujumbe kwa watu wake. Propaganda ya kukuza fahari ya kitaifa wakati uchumi wa China unaanza kuyumba.
支持认可这个事情，就是最基础、最应 该先做的一件事情。
Kwa Bwana Rong, hilo linamaanisha kuchukua tena kisiwa cha Taiwan kinachojitawala.
我觉得我们 认可这个事情，认为咱们基对，就认为我 们相信这个事情，然后我们也相信2035年高铁能通到台湾。
Tujenge reli hadi Taiwan, anasema.
是不是？他们有点那个。
Wengine wanaamini kuwa viongozi wa Magharibi wana wivu.